Happy Monday wapenzi watazamaji, pole sana sipo studioni, nilikuwa kwenye matembezi nikaona ni heri niwapashe hili. Upande wa Nyeri County leo Jumatatu ya tarehe 25 Mei, wananchi wameamua kufunga town ya Nyeri. Wananchi hawa wamefunga town ya Nyeri kwa maandamano, na maandamano yenyewe, mtazamaji wangu, ni kupunguza bei kubwa ya mafuta. Sasa cha kushangaza, serikali iliamka asubuhi na mapema ikatuma mamia ya maafisa wa polisi pale, wakawajaza pale. Kitu ambacho kinanishangaza, mbona hawakujaza Kisumu? Mbona hawakujaza Mombasa? Serikali ikaamuka na kuamua kujaza polisi upande wa Nyeri. Jinsi ambavyo unaona hapo, hizo ni picha ambazo zinaonyesha na kueleza kwamba polisi wengi wamejazwa upande wa Nyeri Town, na transport ilikuwa paralyzed kwa sababu wananchi walifunga mji wa Nyeri, wakasema kwamba hakuna usafiri ambao utatendeka. Kwa nini? Wanataka mafuta yaweze kushuka bei. Wananchi wanasema kwamba hii serikali wao ndio waliweza kuichagua 2022 na hii serikali lazima iweze kuwasikiliza. Kwanza kabisa ninaomba niweze kukupea kanda hii kutoka kwa mji wa Nyeri uweze kuona jinsi ambavyo situation ilivyo, alafu tuzungumze. Sasa mtazamaji wangu, unajua haya maandamano ya leo yanaitwa ni maandamano ya passengers, abiria. Hata Nairobi yenyewe polisi wamejazwa. Nairobi CBD polisi wamejazwa, wanaohofia kwamba maandamano yanaweza yakazuka. Sasa kuna kitu ambacho naomba nikueleze. Maandamano haya yametendeka leo haswa baada ya Matatu Owners Association kununuliwa na serikali, wakaamua kutupilia mbali maandamano na mgomo. Mnaelewa, wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya maandamano ya Matatu Owners Association wakilalamikia bei kubwa ya mafuta ya petroli na diseli, lakini those stakeholders wakaitwa wakahongwa. Kutoka hapo wakasuspend maandamano na mgomo. Wananchi wakakasirika, wakasema kwamba bwana, hauwezi ukatubebea akili, tuliandamana mafuta hayajashuka, how comes you are suspending the strike and the protest? Wananchi wakaamua kwamba lazima tuandamane. Kwa hivyo, lakini sasa cha kushangaza, licha ya ule mkutano Rais William Ruto kufanya na stakeholders wa Matatu Owners Association, hakuna matunda ambayo yalitoka kutoka pale ambayo wananchi, the common mwananchi, wanaweza wakafurahia, kwa sababu rais alianza kutoa sijui vitisho vya kusema endapo watashukisha mafuta bei, Kenya itakuwa kwenye shida. Lakini ukiangalia expenditure ya serikali ni kubwa, mpaka unashangaa hizi pesa wanapeleka wapi, instead ya kuwekea mafuta ruzuku au ukipenda subsidy. Kwa hivyo wananchi wakasema kwamba sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio wenye mamlaka, Hatuhitaji viongozi ndiposa tuweze kuandamana kuambia serikali kwamba bei ya mafuta imepanda. And that is the reason as to why waliingia barabarani leo. Sasa kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Ruto ignored Kenyans. Ruto refused to lower the prices of fuel. Lakini kuna kitu ambacho napaswa niwaambie. Ukinyamaza, serikali inafikiri kwamba we are comfortable. Lakini ukizungumza, serikali hii itaona tunateseka. Unajua hii serikali inataka kututesa, alafu watuuzie uoga kwamba oh, sijui mkiandamana tutawapiga risasi, oh, sijui mkiandamana tukishukisha bei ya mafuta Kenya itakuwa kwenye shida. Kipindi ambapo waliongeza hizo bei za mafuta hawakujua Wakenya watakuwa kwenye shida. Msije mkashangaa miwani yangu, mtazamaji wangu, mnaelewa niko na shida ya macho. Miwani nikikuwa kwenye jua inabadilika inakuwa blaki. Sasa mnaelewa kipindi ambapo mafuta yanapanda bei, kila kitu kinapanda, tukianzia bei ya chakula, tuende bei ya nauli, kipenda matatu fare inapanda, tuende business cost zinapanda, tuende kitu ambacho kinaitwa wananchi wanateseka. And that is the reason as to why umeweza kuona wameingia barabarani kuandamana ili kuambia serikali kwamba mambo si mazuri jinsi ambavyo mnafikiri. Imagine the way wanatutesa sasa hivi kutuongezea bei ya mafuta kuanzia mwezi wa 6 tarehe 26 7 kwenda mbele, serikali hii itapitisha bajeti ya mwaka 2026 27, bajeti kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, bajeti ambayo italeta ushuru mwingi, watu ambao wanauza mtumba, watu wa online digital content creation, KRA zitaingia kwenye M-Pesa. Sasa ambako unashangaa hawa watu wanataka kutumaliza bana. Hii ndio shida ambayo imefanya wananchi wameamua kuingia barabarani. Why? Because the president refused to lower the prices of fuel while the millions of Kenyans struggle daily to survive. You know, let me tell you, I want to wind up, but I want to tell you this. Leadership is all about action, not speeches and not sympathy. Sio Ruto aanze kutuambia kwamba sijui tukipunguza mafuta Kenya tutakuwa kwenye shida. Leadership ama uongozi ni kuonyesha wananchi kwamba unaweza ukatatua kero ambazo zinawasumbua. Unaweza ukaambiaje Wakenya kwamba hatuna uwezo wa kupunguza mafuta, lakini Wakenya wanaona kwamba rais anatoka Nairobi anaenda Mombasa, anatumia ndege, anatumia magari, anatumia msafara mkubwa kuenda kufungua na kulaunch posti 6 za stima. Misuse of Kenyan taxpayers money. Mnaambiaje Wakenya eti kwamba muweze mkapunguza mafuta, eti mkipunguza sijui Kenya tutaingia kwenye shimo, when you are spending a lot of money misusing Kenyan taxpayers money? Pesa zinapotea left, right and center. That is the conversation ambayo Wakenya wanataka kusikia. Ladies and gentlemen, sasa mimi ninajiuliza, nimeona some politicians wakisema kwamba sijui wataiba 2027 votes in favor of President Ruto. Let me tell you, huo ni upuuzi. Hakuna kitu ambacho watafanya kama hicho. Wewe si ujiulize kama hii ni bei ya mafuta, wananchi wanaandamana. Sasa unataka kuniambia eti kwamba wakiiba kura ni nini kitafanyika? Ni nini kitafanyika? The president should listen and work for Kenyans, not speeches. Sio hotuba ambazo zinaonekana kwamba zinawakera wananchi. Watu wa Nyeri Wameamua kuwakilisha wananchi na kusema kwamba mambo si mazuri. Wazo lako ni lipi? The president needs to listen because ukiongeza mafuta kila kitu kinaharibika. Sasa wataanza kusema kwamba Gachagua ndiye aliorganize hao wananchi wakaandamana. Utaona wataanza kusema hivyo. Serikali sio kuanza kudivide wananchi. Hii serikali inataka tuwe divided. Kivipi? Oh, serikali iwezi ikateremsha mafuta kwa sababu sijui kuna crisis. They want us to be divided in tribal forms. Ndio maana utasikia wakianza kusema eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kuorganize haya maandamano, lakini tukiwa pamoja, tukiwa movement, serikali hii itaogopa na serikali hii itatusikiliza. Mliona kama 2024 walikuwa wanawatishia wananchi, oh, mkitaka kuingia barabarani ingia, lakini finance bill hatuondoi. Wananchi walipoingia, ilibidi serikali ikapembeleza wananchi kuacha kuandamana. So in 2027, 2027 must be a vote against the high cost of living and the leaders who no longer feel the pain of the common mwananchi. What is your take, ladies and gentlemen?